بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia qaswatul qalbi, ugumu wa moyo ama ususuavu wa moyo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, a'dhamu al-uqubati fil hayati al-insaniyati, adhabu iliyokuwa kubwa zaidi katika maisha ya huyu mwanadamu, qaswatul qalbi, ni pale anapopewa adhabu ya kuwa na moyo ambao ni mgumu, moyo ambao kwamba ni msusuavu, moyo ambao haumjui na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, haujui na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni adhabu kubwa zaidi mwanadamu anapokuwa nayo katika maisha yake. Walghaflatu an liqa'i llahi jalla wa ala, na pale anapoghafilika au anaposahau ya kwamba ipo siku atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anapokuwa na sifa ya aina hizi, akawa na moyo mgumu, akawa na kujisahau au kughafilika ya kwamba ipo siku ataondoka duniani na kwenda kukutana na muumba wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu mwanadamu huyo Amepewa adhabu kubwa sana katika maisha yake ya duniani. Qala Malik ibn Dinari rahimahullah, amesema Malik mtoto wa Dinar, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, ma duriba abdun biuqubatin a'zama, hajawahi kuadhibiwa mwanadamu kuadhibiwa adhabu ambayo kwamba iliyokuwa kubwa zaidi katika maisha yake, min qaswati alqalbi, kama alipokwenda kuadhibiwa kuwa na moyo uliokuwa mgumu, moyo ambao usiokubali maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo ambao usiokubali maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu anapokuwa na moyo wa aina hii, afahamu ya kwamba hiyo ni adhabu kubwa amepewa katika maisha yake ya duniani. Wama ghadiba Allahu azza wa jalla ala qaumi, na hajawahi Mwenyezi Mungu kuwakasirikia watu, illa nazaa minhum rahmata, isipokuwa anapowakasirikia watu hao Mwenyezi Mungu anaondoa kwa watu wake hao aliyowakasirikia huruma au rehma. Hizo ni hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapomkasirikia kiumbe chake huondoa kwa kiumbe chake kile huruma yake, huondoa kwa kiumbe chake kile upendo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu anapoiondoa huruma kwako, unakwenda kuipata huruma ya nani? Leo Mwenyezi Mungu anapoyaondoa mapenzi yake kwako, unakwenda kuyapata mapenzi ya nani? Isipokuwa rafiki yako mkubwa atakuwa ni ashaitanu lain, sheitani ambaye aliyetolewa kwenye huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye Tafsiru al-Baghawi juzuu nambari 7 ukurasa 115, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na amesema mwanachuoni mwingine ambaye ni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, ma duriba abdun biuqubatin a'zama, hajawahi kuadhibiwa mwanadamu kuadhibiwa adhabu iliyokuwa kubwa zaidi kwake yeye, min qaswati alqalbi, kama anapokwenda kupewa moyo mgumu, moyo msusuavu wa kutokufahamu sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, walbu'di anillah, na kuwekwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Khuliqatin naru, umeumbwa huu moto na Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lake ni nini au dhumuni lake ni nini? Liidhabati alqulubi alqasiyati, lengo ni kwa ajili ya kwenda kuziyayusha na kuzilainisha nyoyo za wanadamu zilizokuwa ni susuavu, ngumu, ambazo alikuwa haziko tayari duniani kupokea maamrisho ya Allah na maamrisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moto huu umeandaliwa watu wa aina hiyo. Yoyote ambaye atakuwa na moyo mgumu, moyo msusuavu, yoyote ambaye atakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, hamuabudu Allah jalla fi'ala, haamui kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anaishi kama mnyama, hana tofauti na mnyama. Yakulu wa yashrabu wa yanam, kazi yake yeye ni kula na kunywa na kulala na kufanya mambo mengine. Sasa moto umeandaliwa, moto Allah jalla fi'ala ameuumba kwa ajili ya viumbe kama hivi. Kaangalie kitabu ambacho kinachoitwa Alfawaidu libni al-Qayyim, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 97. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wal israru ala al-maasi min ghairi taubati, Na kuendelea mwanadamu kuyafanya yale maasi, kuyafanya yale madhambi pasi na kukumbuka kutubia na kurudi kwa Allah kumuomba msamaha, sababu lilqaswati, hii ni sababu ya mwanadamu kuwa na moyo mgumu, moyo ambao kwamba ni msusuwavu. Mwanadamu hayuko perfect ya kwamba yeye maisha yake yote hawezi kumkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kalithibitisha hilo pindi aliposema kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Mimi, wewe, yule ulomwacha nyumbani, yule mwingine aliyekuzaa, sote tuna sifa ya kukosea. Hakuna mwanadamu 100% ya kwamba maisha yake yote yeye hawezi kukosea. Hiyo ni ndoto. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa khairul khata'ina, na mbora ya wale ambao kwamba wanaokosea atawabun, ni wale wanaokumbuka kutubia na kurudi kwa Allah kumuomba msamaha. Sasa leo ukimwona mwanadamu anakosea, ukimwona mwanadamu anafanya madhambi na hakumbuki kutubia, kurudi kwa Allah jalla fi ula, fahamu ya kwamba mwanadamu huyo yupo na qaswatul qalbi, moyo msusuavu, moyo mgumu usiofahamu uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walinghimasu fi talabi dunya, na mwanadamu anapokwenda kuzama ikawa anaamua kuitafuta dunia, kila kukicha yeye anaenda mbio maisha yake yote, lengo lake anatafuta happiness, maisha mazuri, maisha bora, maisha ya utajiri. Hataki ufukara, hataki umasikini. Ukimuona mwanadamu anazama katika kuitafuta hii dunia, hamkumbuki Allah jalla fi ula. Wa tulul amal, na mwanadamu huyu unapomuona yuko na matarajio na imani ya kwamba ataishi muda mrefu katika hii dunia, kama kwamba hatokufa, yufdhi ila jafafi laini, jambo hili linampelekea mwanadamu huyo kuwa na macho makavu, macho ambayo hayalii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qaswati alqalbi, na atakuwa na moyo uliokuwa mgumu usiomfahamu Allah jalla fi'ala. Leo angalia mwanadamu inapokuwa hamu yake na pupa yake na nguvu yake anaiwekeza katika kuitafuta hii dunia, haogopi kufanya lolote, hata kama ni la hatari, hata kama litahatarisha maisha yake, maadamu lengo lake ni kuitafuta dunia. Anajua ya kwamba hapa nikishapiga mimi nimetoka ni milionea. Yuko tayari afanye nini mwanadamu huyu? Yuko tayari aingie mzima mzima, na hata chozi haliwezi kumtoka, na hata moyo hauwezi kumfanya ashtuke. Kwa sababu gani? Pupa yake tayari yeye ni maisha ya ulimwenguni, siyo maisha ya akhera. Qala Malik ibn Dinari rahimahullah, amesema mwanachuoni huyu Malik mtoto wa Dinar, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu. Arba'un min ilmi shaqawati, mambo manne ni miongoni mwa utambulisho wa mtu ambaye ni muovu, mtu ambaye ni mbaya. Mambo manne mwanadamu anapokuwa nayo ajue ana kitambulisho ambacho anatufahamisha sisi wenzake ya kwamba yeye ni mtu muovu, ni mtu mbaya. Jambo la kwanza akasema mwanachuoni huyu Malik Ibn Dinar, qaswatul qalbi, ni moyo mgumu, moyo msusuavu. Hebu jipime katika haya mambo, wewe na mimi tuangalie, je, sisi ni watu ambao kweli tunamtambua na kumfahamu Allah jalla fi'ula? Jambo la kwanza ambalo linamfahamisha mwanadamu ya kwamba yeye ni mtu muovu, mtu mbaya, ni pale anapokuwa na qaswatul qalbi, moyo mgumu, moyo wa kutokumjua Allah jalla fi'ula. Hata ukamueleza lolote hakusikii, linaingia sikio la kulia linatokea sikio la kushoto. Fahamu ya kwamba huyo mtu yuko na qaswatul qalbi. Jambo la pili, wajumudu la aini, na kuwa na macho makavu, yani macho ambayo hayawezi kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu jipime wakati ule imam yaqra'u alqur'ana fi sala, anasoma Qur'ani katika sala, ikafikia kwenye aya ambazo zaonyesha uzito wa moto wa Jahannam, ikawa watu wanalia, wewe jicho halimwagiki hata machozi. Hebu jiulize, man anta, wewe ni nani? Na yule anayelia unamshangaa, limadha yabki, kwa nini huyu analia? Sasa katika alama ya pili, ukitaka kumjua mtu muovu ni yule ambaye anapotajwa Allah jalla fi'ula, zinapotajwa neema za Allah, unapotajwa moto wa Jahannam hali fahamu ya kwamba huyo mtu ana alama ya nini? Ana alama ya upotevu. Kwa sababu sifa ya mu'min ni yule ambaye kwamba anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa inakuwaje? Anaingia hofu ndani ya moyo wake, na maneno ya Allah yanaposomwa kawaida yake anafanya nini? Anabubujikwa na machozi. Lakini leo wewe, watu wanabubujikwa na machozi, hata chozi alikutoki katika jicho lako. Lakini mtu huyu huyu anaweza kusikiliza nyimbo, nyimbo ile ikawa imemwingia katika moyo wake, ukamkuta machozi yanamwagika. Akiulizwa kuna nini shekhe, anasema wallahi, huyu mwimbaji amenigusa, ananizungumzia mimi, ananikumbusha mpenzi wangu ambaye tulipendana kindakindaki, ambaye alikuja kunisaliti nikaweza kuachana naye. We mjinga wa mwisho. Yaani mziki unakufanya utokwe na chozi, lakini maneno ya Allah jalla fi'ula hayakufanye machozi yako yakafanya nini? Yakatoka. Fahamu ya kwamba hiyo ni alama ya upotevu. Alama ya tatu, watulu la amali, ni pale mwanadamu anapokuwa na imani na matarajio katika huu ulimwengu ataishi maisha marefu. Kila ukimkataza, ukimwambia shekhe, hilo unalolifanya bwana, huoni ni makosa, maisha yenyewe ni mafupi haya, anakwambia bwana, hebu acha ndugu yangu bwana, lazima tule ujana wetu bwana, wajukuu zetu tutakuja kuambia nini shekhe? Lazima tule ujana wetu bwana. Yeye ana matarajio ya kwamba Mwenyezi Mungu atampa miaka 100 katika kuishi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukimwona mtu ana matarajio ya kuishi miaka mirefu katika huu ulimwengu, fahamu hiyo ni alama ya upotevu, amepotea mtu huyo. Alama ya nne, walhirsu ala dunia, ni pale mwanadamu anapokuwa na pupa na hamu na nguvu zake zote anazielekeza katika kuitafuta hii dunia. Kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako katika hii dunia. Lakini sio kwamba usisahau fungu lako katika hii dunia ina maana wende mbio basi kuitafuta mali ya haramu, wachanganya ya halali, wachanganya. Hapana, ni mali ambayo kwamba ni ya halali, lakini wakati unaitafuta hiyo mali usisahau haki ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pindi aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Wakati ule unaenda mbio unaitafuta dunia, unapofika wakati Allah anakuhitaji, nenda kamwabudu Allah, kwa sababu hiyo mali unayoitafuta nani mwenye kukupa? Si ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nenda kamsujudia Allah jalla fi'ala. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini ukimwona mtu yeye pupa yake ni dunia, Sheikh, hayya ala salah, hayya ala alfalah, njooni katika sala, njooni katika kufaulu, yeye bado yuko katika kuitafuta dunia, ndiyo hamu yake na pupa iko hapo. Fahamu huyo mtu ana alama ya kupotea, amepotea kwenye dunia kama hiyo. Allah atuongoze inshallah. Kaangalie kitabu kinachoitwa Az-Zuhdu wa Sifatu Zahidina Libni al-A'rabi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 47. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa qaswatul qalbi, na ugumu wa moyo, dalalun, ni upotevu. Mtu anapokuwa na sifa ya ugumu wa moyo, huyo amepotea. Wa hijabun an dhikri rahman, na afahamu ya kwamba ule ususuwavu na ugumu wa moyo ndiyo kizuizi cha kumfanya yeye asimkumbuke wala kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, fawailun lilqasiyati qulubuhum, ole wao kwa wale ambao wenye nyoyo ambazo kwamba ni ngumu, nyoyo susuwavu, min dhikrillah, nyoyo ambazo hazimkumbuki kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika fi dhalalin mubin, watu hao wamepotea upotevu uliokuwa wazi kabisa. Sasa hebu tuangalie mimi na wewe ndugu yangu katika imani, je, tuna sifa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Unapokuwa kwenye shughuli zako, unapokuwa kwenye kazi zako, je, wakati ule huwa unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala? Maana baadhi ya watu wameweka kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi'ala ni pale anapoingia kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wameweka hivyo ya kwamba anapotawadha akaingia ndani ya msikiti akamaliza kuswali tahiyatul masjid na akaswali zile sunanur rawatib, amekaa pale, ndio anahisi pale ndio wakati wa kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumkumbuka na kumtaja Allah ni sehemu ambayo kwamba uliopo yoyote kinyume na msikiti, maadamu umemkumbuka Allah, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Unapokuwa na sifa ya kumkumbuka na kumtaja Allah, kuna wepesi wa jambo lolote ambalo kwamba ni baya la kutokea. Allah jambo la kwanza analolitanguliza kwako ni kumkumbuka nani? Ni kumkumbuka yeye. Mtu ambaye mwenye sifa ya kumkumbuka Allah, hata jambo ambalo kwamba litakalomtokea sio zuri, kwanza anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mtu hana sifa hiyo, ndiyo pale huwa anapotokwa na jambo ambalo kwamba sio zuri, la kwanza analokumbuka ni nini? Ni mama yake mzazi. Wewe chukua mfano, mtu anatembea shekhe, amevaa slippers zile au kanda mbili kama tunavyosema, kuna jiwe pale limetoka hivi kama kijilima, hakuliona shekhe, akenda akalipiga teke sawa sawa lile jiwe. Ukitaka kumjua mtu kweli ni Muislamu wa kumkumbuka Allah, mwangalie wakati huo. Yule asiyemkumbuka Allah, jambo la kwanza huwa anakumbuka nini? Mama yake. Mama anainua mguu, aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah anatoa onyo na tahadhari, ole wao kwa watu gani? Wale ambao nyoyo zao ni ngumu, nyoyo zao ni susuavu, Hazimkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ulaika fi dalalin mubin, watu hao wamepotea kupotea kulikokuwa wazi kabisa. Kaangalia Suratu Zumar aya nambari 22. Wa min sifati ahli nar, na miongoni mwa sifa za watu wa motoni, alqaswatu walistikbaru, ni pale mwanadamu anapokuwa na moyo mgumu, ni pale mwanadamu anapokuwa na kibri na jeuri. Allahu akbar. Unapomuona mwanadamu ana sifa ya moyo wake kuwa ni mgumu, tena ana jeuri na kibri, wakati ule unamkataza jambo, unamwambia ili jambo halifai, qala Allah qala Rasul, anakwambia wewe dawa yako peleka msikitini bwana, usituletee huku nje. Shekhe, fahamu ya kwamba huyo mtu ana qaswatul qalbi, ugumu wa moyo wa kutokukubali amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah jalla fi ula. Mtu ukimuona mazingira hayo, wewe unamkumbusha Allah anasema nini, Mtume anasema nini, anakwambia dawa yako peleka msikitini, hatupo msikitini hapa shekhe. Fahamu huyo mtu ana qaswatul qalbi, ana ugumu wa moyo, lakini pili ana sifa ya kibri, ana sifa ya jeuri, na hizi ni sifa za watu wa motoni, wala usipate shida shekhe. Wama khuliqati naru lhamiyatu, na wala haukuumbwa moyo, haukuumbwa moto wa Jahannam, na wala haukuumbwa moto wa Jahannam, moto uliokuwa mkali, illa liidhabati alqulubi alqasiyati, isipokuwa ni kwa ajili ya kuzifanya laini zile nyoyo za watu ambazo zilizokuwa ngumu. Leo mwanadamu anakuwa na kibri na jeuri hapa, lakini ipo siku shekhe, ipo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi hiyo siku ambayo ni yaumal qiyamati, atakwenda kupambana na moto wa Jahannam, na hapo ndiyo atafahamu yeye si lolote wala si chochote. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ala ukhbirukum bi ahli nnar, je, nisiwapeni habari za watu wa motoni? Je, nisiwapeni sifa za watu wa motoni? Kullu utullin jawadhin mustakbirin, ni kila ambaye ana sifa ya kupigana na watu, mwenye maneno machafu, mwenye kibri na jeuri, asiyekubali haki kutoka kwa watu wake. Huyu ni mtu wa motoni shekhe. Ukimwona mtu anapenda shekhe ugomvi, anajifanya yeye ndo mwenye nguvu, hakuna kama yeye, ukimgusa anateleza kama nyoka namna ile. Kazi yake yeye maneno machafu, mdomo ambao kwamba unazungumza maneno mabaya ya kumuudhi Allah jalla fi'ala, na wala haikubali haki unapomwambia hii ndiyo haki. Fahamu huyu mtu ni mtu wa motoni. Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 4918, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sunani Tirmidhi kwa nambari 2605. Waqala Ibn Uthaymeen rahimahullah, Ibn Uthaymeen na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, al-utul, anamtafsiri nani? Al-utul anasema ashadidul ghalidh, ni yule mtu ambaye anapenda ugomvi, anadai ana nguvu, mwenye maneno machafu, alladhi la yalinu lilhaqi wala lilkhalqi, ambaye kwamba hayuko tayari kulainishwa kupitia haki inapofahamika, wala hayuko tayari kulainika kwa kupitia maneno ya viumbe anapoelezwa. Sisi ni wanadamu, sio? Kuna wakati wanadamu sisi tunakwaruzana, tunagombana, tunapishana, hiyo ni kawaida.
Ndio watu wanasema ikiwa vikombe kwenye kabati vinagongana vinavunjika, sio itakuwa sisi wanadamu. Sasa watu wanapokosana, ikawa yule mtu amefuatwa akaambiwa haki ya kwamba ndugu yangu we, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili kutokamana na hawa waumini ambao ni Waislamu wanapokuwa wamekwaruzana, wamekosana, Allah anatoa amri yapatanisheni makundi mawili hayo. Sasa leo mfano mtu kafatwa shehe, anaambiwa Allah anasema hivi, anasema usiniletee habari zako hapa. Mimi yule bwana hatutopatana mpaka naingizwa kwenye kaburi. Mtu anakuambia hayo maneno shehe, mimi sitopatana naye mpaka naingizwa kwenye kaburi. Fahamu ya kwamba huyo mtu ni nani? Al-utul. Na huyu ni miongoni mwa watu ambao wana sifa za wapi? Motoni. Allah tuhifadhi na aina ya mtu huyu. Nenda kwenye kitabu Majalisu Shahri Ramadhan ukurasa 155, haya maneno utayapata. Wal fadhadhatu wal qaswa, na mtu mwenye maneno machafu na mwenye moyo mgumu, sababu linufrati walwahsha, ni sababu ya watu kumkimbia na watu kumwona yeye ni adui. Ukiwa na sifa ya maneno machafu mbele za watu, ukiwa na sifa ya moyo mgumu kwa jamii, fahamu ya kwamba hiyo ni sifa ambayo inayokupelekea wewe ndugu zako katika Uislamu wakukimbie, wakutenge. Lakini pia inapatikana sifa ya kwamba wewe ni miongoni mwa maadui katika ndugu zako Waislamu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau Muhammad ungekuwa na maneno machafu kwa hao watu waliokuzunguka na ukawa na moyo mgumu, ukawa na roho mbaya kwa hao watu waliokuzunguka, basi wote wengekukimbia, hakuna hata mmoja ingekubali utume wako. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqan wa kana layyinan wa kana rahima. Watu ikawa wanaingia ndani ya Uislamu kwa kupitia tabia za nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaangalie suratu Ala Imran aya nambari 159. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir katika kuitafsiri aya hii, lau kunta sayyi alkalami, lau Muhammad ungekuwa na maneno mabaya na machafu, qasi alqalbi, ukawa na moyo ambao ni mgumu, lamfaddu anka, hao wengekukimbia, watarakuka, wakakuacha wewe mwenyewe kama ulivyo, usingepata mfuasi hata mmoja katika hii dunia. Walakinna Allaha jamaahum alayka, lakini Mwenyezi Mungu aliwakusanya akawaleta kwako watu hao. Wa alana janibaka lahum, na akafanya laini ubavu wako kwa wao, bimaana akakufanya wewe ni mpole, mwenye huruma, mwenye upendo, ndio ikawa watu wanasilimu, wanaingia ndani ya Uislamu. Sasa mimi na wewe tujiulize, je, tabia zetu zinaweza kuwa ni chanzo na sababu kuwavutia wasiokuwa Waislamu waingie ndani ya Uislamu? Jiulize shehe, tabia ambazo kwamba tupo nazo leo kama Waislamu, je, zinaweza kuwa chachu na sababu ya kuwafanya wasiokuwa Waislamu waingie ndani ya Uislamu? Ikiwa wewe wanywa pombe, ikiwa wewe wala riba, ikiwa wewe wadhulumu, ikiwa wewe wafanya kila aina ya madhambi yamekuzunguka wewe kama Muislamu, ni tabia gani ambayo nzuri itamshawishi asiyekuwa Muislamu atoke kwenye yale maafa na madhara yaliyoko kwake aje akufate wewe? Lazima tuwe tunajirekebisha kwa yale ambayo tunayoyafanya. Kaangalia tafsiru Ibn Kathir katika sharhi al-aya Ni aya ya 159. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman. Ndugu zangu katika iman, wa idha kana alqalbu qasiyan hajariyan, na pindi moyo wa mwanadamu utakapokuwa mgumu kama mfano wa ugumu wa jiwe, fa innahu la yakbalu alhaqa, hakika ya moyo huo hauwezi kuikubali haki. Moyo wa mwanadamu utakapokuwa mgumu mithili ya ugumu wa lile jiwe ambalo tunaloliona, moyo huo haupo tayari kupokea haki ya aina yoyote. Walau kathurat dalailuhu, hata dalili za hicho kitu zikawa nyingi kiasi gani, mpe kila aina ya dalili, qala Allah, qala Rasul, qala sahabiyu fulani, maadamu moyo wake ni mgumu, shekhe, haupo tayari kupokea vitu kama hivyo. Wewe ni kama wampigia mbuzi gita, ukishamaliza shika njia, nenda zako, kwa sababu yanaingia na huku yakitoka na huku. Kama la tumbitu al-ardu salba, mfano wake ni kama mfano wa ardhi ambayo iliyokuwa ngumu, imejaa mawe, imejaa changarawe, ardhi ambayo kwamba haipo tayari kubeba punje, mmea wa aina yoyote kwenye ardhi hiyo. Walau asabaha kullu matari, hata ardhi hiyo ikanyeshewa na kila aina ya mvua, lakini ardhi hiyo haitokuwa tayari kubeba mazao ya aina yoyote. Na ndiyo mtu mwenye moyo mgumu, pindi unapomueleza Sheikh, qala Allah qala Rasul, hayupo tayari kupokea vitu hivyo. Kwanza anaona kama unamsumbua, anaona kama unampigia kelele. Sheikh bana, maliza maliza Sheikh, uondoke ende zako Sheikh, maliza ende zako. Wakati mmoja nilikuwa kuna rafiki yangu mmoja anamtafuta Mombasa huko, lakini sasa ilikuwa Ijumaa kama leo. Baada ya kuswali Ijumaa, tukaamua kutoka na wale wenyeji wetu kumtafuta huyo bwana, kwa sababu wao walikuwa wanamfahamu. Sasa kama unavyofahamu, siku ya Ijumaa sote tumepiga nini? Tumepiga kanzu. Sasa mwenyeji wetu mmoja akasema, huyu bwana huwa kuna maskani bezi fulani, huwa anapenda kukaa pale, tukienda tutafanya nini? Tutampata. Shekhe, amini usiamini, wakati tunakwenda, tulipochomoza karibu na ile sehemu, karibu na ile bezi, wale jamaa waliziona kanzu za teremka zaelekea kwao, kila mmoja shekhe, ni kufa ni pone. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukaanza kujiuliza maswali, mbona wale mabwana wanatukimbia? Kumbe wametufananisha na tablighi, wanaona ni wale watu wa tablighi wale. Kwa hiyo wanakuja kuleta neno la nani? Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari shekhe, hawana haja kabisa na hayo maneno shekhe. Sasa leo mwanadamu unapokuwa na hali hii, unamkimbia Muislamu mwenzako kisa tu anakuletea maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, jifahamu ya kwamba wewe bado moyo wako ni mgumu, hauna sifa ya kukubali maamrisho ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikhul Islami rahimahullah, Amesema Sheikhul Islam, Mwenyezi Mungu amrahamu, innal qalba, hakika ya moyo huwa mwanadamu, idha kana qasiyan ghalidhan, unapokuwa ni mgumu, ni msusuavu, haupo tayari kupokea chochote, bimanzilati alhajar, ambapo moyo wenyewe una sifa kama ya jiwe, la yantabi'u fihi al-iman wal-ilmu, moyo huo hauwezi kukubali imani ya Allah wala kukubali elimu ya nani? Allah. Ndio hayo alikuwa anayasema hayo. Moyo unapokuwa mgumu kama mfano wa jiwe, haupo tayari kupokea vitu hivyo kabisa. Lianna dhalika, kwa sababu ya hiyo imani na elimu, yastad'i mahalla layina, vinaletwa katika sehemu ambao ni laini. Moyo ambao ni laini ndio uko tayari kupokea hivyo, lakini moyo wa mtu ambao ni mgumu, subhana al-malik al-quddus, haupo tayari kupokea kabisa hayo maneno. Nenda kwenye kitabu Majmuu al-Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 9, ukurasa ni wa 315. Wa khairul qulubi, namaliza hotuba yangu, na moyo uliokuwa bora zaidi, alqalbu safi, ni ule moyo ambao ni safi, allayinu, moyo ambao ni laini, fahuwa yara alhaqa bisafaihi, moyo huo unaifahamu haki kwa usafi wake. Yani moyo unapokuwa laini, moyo unapokuwa laini huwa unakubali haki kwa ule usafi ambao upo ndani ya moyo. Mtu ukimweleza tu, Sheikh, Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mtume anasema hivi, kweli ndugu yangu nimeteleza, nitarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu ana sifa hiyo, fahamu ya kwamba yuko na moyo safi, moyo laini. Wayahfadhuhu bilinihi, na anakwenda kuhifadhi ile haki kwa sababu ya ule ulaini wake aliyokuwa nao. Ukimwona mtu wa aina hiyo, fahamu ya kwamba yuko na moyo ambao ni mzuri. Sasa je, mimi na wewe tujiulize, katika huu moyo tunaozungumzia hapa, moyo uliokuwa laini, moyo ambao kwamba uliokuwa safi, je, unapatikana kwako na mimi? Au moyo wetu ni ule ambaye ni mgumu, haukubali chochote shekhe, na mtu yuko tayari kukutukana, kukwambia maneno machafu, kisa tu umempelekea nini? Maamrisho ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nakupa kipimo kimoja, sije ukasema nakulenga shekhe. Ah, sikulengi. Mfano tu shekhe, anaposimama shekhe ikawa anatoa mawaidha. Je, wakati ule yule shekhe anatoa mawaidha, yale maneno anayoyatoa yanakufariji katika moyo wako, na huwa una hamu ya kuyasikiliza yale maneno? Na je, uko tayari baada ya kuyasikiliza yabadilishe maisha yako na mwenendo wako? Jiulize, wakati ule shekhe anazungumza, moyo wako uko katika sifa hii? Au moyo wako ni ule ambao shekhe anatupigia kelele, shekhe anatupotezea muda, tunataka kwenda kuitafuta dunia. Shekhe, ukiwa katika huu moyo wa pili, fahamu ya kwamba wewe ndugu yangu una moyo uliokuwa mgumu, na moyo wako ukiwa mgumu, ufahamu una sifa mojawapo ya sifa za watu wa motoni. Qala jalla wa ala, namaliza na neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waliya'lama alladhina utul ilma, na wafahamu wale ambao kwamba waliopewa elimu ya kisheria, annahu alhaqu min rabbika, wafahamu ya kwamba hiyo Qur'ani ni haki kutoka kwa Mola wako mlezi, ewe Muhammad. Fayuminuna bihi, wanatakiwa waiamini hiyo Qur'ani, fatukhbita lahu qulubuhum, na ili iweze kuzifanya laini nyoyo zao. Hii Qur'ani shekhe imeletwa ili ilainishe zile nyoyo zetu ziwe laini, nyoyo za kukubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Lakini ukiona ndugu yangu katika imani, Qur'ani ya Allah inasomwa, wewe hata Ndio unatia story sheikh. Wako watu wa aina hii sheikh, anajifanya ni mpenzi wa Qur'ani sheikh, amekwenda kuwasha Qur'an, lakini baada ya kuwasha ile Qur'ani ima kwenye TV, kwenye simu, lakini yuko na stori zake tofauti sheikh. Alikwenda juzi, ilikuwaje? Wewe ndugu yangu huipendi Qur'ani, hauko tayari kubadilika. Kwa sababu gani? Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani inaposomwa, mimi na wewe tunatakiwa tuweje? Fastami'u lahu. Allah hakusema fasma'u lahu, fastami'u lahu, yani sikilizeni na muyazingatie yale yanayosomwa kwenye Qur'an, kisha na munyamaze. Lengo ni nini? Ili Allah ashushe huruma na rehema zake kwa yule mwenye kusikiliza Qur'an. Sasa leo ikiwa Qur'ani inasomwa, wewe ndio kwanza unatia story, pengine labda hata ni nyumba yako una mzinga wa redio, umefungua Qur'an, uko kwenye dirisha lako hapo, umeweka benchi na marafiki zako, mwatia story na Qur'ani. Na sasa Qur'ani umemwekea nani kule ndani? Ulikuwa na lengo gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii ni Suratul Hajj aya nambari 54. Wapenzi katika imani, huu ndio moyo ambao mwanadamu anapokwenda kuupata katika maisha yake ya dunia, moyo ambao unaitwa qaswatul qalbi, moyo ambao ni mgumu, moyo ambao ni msusuavu, hauko tayari kupokea maamrisho ya Allah na mtume wa Allah, hauko tayari kupokea makatazo ya Allah na makatazo ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahamu ya kwamba moyo wako bado una sifa ya ugumu na ususuavu. Kwa hiyo kama itakuwa moyo wako una sifa ya aina hiyo, jaribu kuubadilisha moyo wako. Na ikiwa moyo wako ni ule laini mwepesi wa kukubali maamrisho ya Allah na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya bidii na uwe na hamu na pupa hapo ulipo, toka upige daraja iliyokuwa ya juu zaidi. Kwa sababu gani? Sheitani huwa hamtafuti mtu muovu. Hakuna hata siku moja sheitani akamfata mtu anakunywa pombe baa, hata siku moja amfati. Tayari ashapotea, amfatia nini sasa? Sheitani anatufata sisi tunaoingia misikitini, kwa sababu sisi ndo tunajifanya wacha Mungu, si ndio? Sheitani anatutaka sisi, wale ambao washapotea wale hana mpango nao. Sasa ikiwa sheitani kila siku atafuta mbinu na njia ya kukupoteza wewe, na wewe kila siku tafuta mbinu na njia ya kuongeza imani yako, hapo utamweza nani? Sheitani. Inna shaitana lakum aduwwun fatakhidhuhu aduwwa. Sheitani kwenu ni adui, na nyinyi lazima mumfanye awe nani? Adui kwenu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.